Ni matumaini yangu umekuwa na mchana mwema Jumatano ya leo, ikiwa ni tarehe 9 mwezi ni wa pili. Karibu kwa habari za Boss saa 1. Jina langu ni Judy Ngongodi Kiongo na ananisaidia kwa lugha ishara ni Felix Otieno. Moja kwa moja katika habari zetu, familia moja mjini Mombasa inalilia haki baada ya ndugu yao Nassoro Mohamed kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi huko Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, watu hao waliingia nyumbani mwake kabla kutoweka na mwathiriwa. Familia inadai kwamba juhudi zao za kumtafuta katika vituo mbalimbali vya polisi havijafua dafu. Ripota wetu Ochieng Eric anatufungulia taarifa hizi.
Ijumaa mwendo wa saa 11 jioni ilisemekana kwamba watu waliokisiwa kuwa maafisa wa polisi walimkamata Nassoro Mohamed akiwa nyumbani kwake maeneo ya Mtwapa na kumwingiza ndani ya gari aina Probox kabla ya kuondoka kwa kasi. Tangu wakati huo Nassoro hajaonekana tena, hali ambayo inawatia hofu ndugu zake na kusema kwamba familia yake inapitia hali ngumu.
Nasikitika sana kuona kuwa kusikia kijana wetu wa mwisho anayeitwa Nassoro Kijuvi, Hamadi Kijuvi, alipotea siku ya Ijumaa. Alikuja kuchukuliwa ndani ya nyumba na watu ambao inasemekana ni maaskari siku ya Ijumaa saa 11 jioni, na hadi leo hatujajua yuko wapi.
Nassoro ana watoto 7. Watoto wake ni wadogo, wawili ni wakubwa, wako class 8. Tafadhali serikali twaiomba, kama ni polisi wamemchukua wamrudishe tafadhali, warudishe, manake bibi yake hana kazi. Sasa hii watoto watesekana chakula, mimi mwenyewe sina kazi. Tafadhali naomba Nassoro mumrudishe. Kama ameuawa pia turudishieni, tuwekeni tu hapo mlangoni tu, tuchukue tuzike maiti yetu.
Kufuatia tukio hilo, familia yake ilishauriwa kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Mtwapa, huku juhudi zao za kumtafuta katika vituo mbalimbali vya polisi hazikufua dafu.
Basi nika advise familia waende wakapiga ripoti polisi Mtwapa, wakapiga ripoti as a missing person, but hii si kesi ya missing person, hii ni kesi ya mtu ku abducted. Mpaka wa leo Nassoro hajaonekana.
Tumetafuta police station zote za hapa Mombasa, za Kwale pamoja na za Kilifi County, hatujampata.
Francis Sauma ambaye ni afisa wa kushughulikia masuala ya dharura katika shirika la Muhuri amelaani kitendo hicho na kusema kwamba watachukua hatua ili kuhakikisha haki inapatikana.
Na watu wameshuhudia waliokuja kumchukua walijitambulisha kuwa na maofisa wa polisi ATPU. Kwa hivyo tuko na ushahidi wa kutosha kuwa Nassoro amechukuliwa na serikali. Nassoro amechukuliwa na polisi, amechukuliwa na kitengo cha ATPU through lawyer wake Chacha Mwita. Sisi shirika la Muhuri tutakuwa tuna budi hivi sasa bali kwenda kotini na kuhakikisha kuwa tunawaturutisha serikali kumtoa Nassoro, au amekufa au ni mzima. Imekuwa ni trend hapa pwani ya Kenya, hususan Mombasa, watu kupoteza kiholela holela. Maona maiti inapatikana Thika, zinapatikana Nairobi, hata zingine zimepatikana kule Yala. Hii yote tuna hakika polisi wanahusika vilivyo. Na kama mtu ana kesi, kama mtu ni mhalifu, kama mtu ana shida yoyote, tuko na mahakama. Kwa nini mumchukue Nassoro na mmempoteza na mpaka wa leo familia hajui yuko wapi? Serikali wanajua Nassoro yuko wapi na lazima wamproduce, na somebody must be held responsible on this.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, langu jina ni Ochieng Eric.